Huyu dada ana wanaume zake wanne.
Eh bwana.
Lakini anachosema kwamba yani yuko katika kuchakata, yupo katika kupima, yuko katika uangalizi, yuko katika utafutaji, kwa sababu anasema aliwahi kuwa na uhusiano huko wa kimapenzi
Yaani kageuza vice versa.
Una dawa ya kupunguza maumivu ya kichwa?
na
Eh? Naomba.
Huyo dada naye.
Eh?
umeona mwenyewe anasema hivi, aliwahi kuwa na mtu wake huko zamani, alimsumbua sana na kakaa naye kama miaka 6 hivi.
Eh. Ehe. Mm.
Anasema kamsumbua sana sana, yani mpaka wanajikuta wameachana, kisha choka kabisa. Na alikuwa ni dada mwaminifu na mpenzi wake na nini. Anasema kwamba amemfumania mwanaume zaidi ya mara 6. Yani kwa miaka yote 6, kila mwaka anamfumania mara moja. Umeelewa? Kwa hiyo alichokuwa anajaribu kusema kwamba nilikuwa mwaminifu, nikakaa katika mahusiano kwa uaminifu mkubwa sana, lakini mwisho wa siku niliambulia tu maumivu makali sana.
Mm. Mm.
Pengine sikufanya uchaguzi mzuri, pengine sikujiandaa na mtu ambaye nimeanza naye mahusiano. Yani inawezekana kuna mistakes nyingi sana ambazo nilizifanya.
Mm.
Kwa hiyo sasa anasema kutokana na yale ambayo yalitokea katika uhusiano wake wa kwanza au miongoni mwa mahusiano yake ambayo aliwahi kuwa nayo yakamtesa na kumuumiza sana.
Mm. Mm.
Sasa amejikuta yuko katika mahusiano ya watu wengi ili kuweza sasa kujiridhisha,
Mm. Mm. Mhm.
Ngojeni jamani.
kuchakatua kwamba kati ya hawa nani ambaye anaweza akanifaa, nisirudi katika maumivu ambayo nimeyapitia kwa muda mrefu.
Mhm. Mm. Mipaka yao ya kwa hiyo wanaangaliana tu bado.
Kwa sababu anakwambia hivi, iliwahi mpaka kutokea akalazwa kwa sababu ya depression.
Sawa.
Sasa
Sasa kuna watu depression hajui ni nini.
sio yani stress zile
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
za kupita
Kaongeza Kiingereza kingine.
hivyo hivyo, yani ule msongo wa mawazo
Ni msongo wa mawazo Salma
Msongo wa mawazo.
mkubwa sana.
Dakota.
Anakaa wapi kwanza? Samani, kuna maswali nakuuliza kwa sababu sisi huku
Anaishi yuko Masaki yule dada.
Msikilize Ndewa.
lazima upate magonjwa hayo. We kigogo mtu atapata depression.
Mbagala depression.
Na Salma, mipaka ya hawa walionao ni
Depression.
Nyie
ipi?
Hayo mambo yenu.
hakuna, wewe hakuna mwamba katika mapenzi.
Wewe bwana, magonjwa, aina ya magonjwa.
Hakuna mwamba. Sasa si ndio magonjwa, si ndio hayo yanayotokana na nani babu?
Wewe unaweza ukaikuta kibiti depression.
Mimi namuelewa babu.
Unaikutaje kwa mfano?
Wewe unakuta msela katendwa, nakwambia hivi kuna wasela pia wanatendwa na wanaugua, wanalala kitandani.
Yaani wao yani shega tu.
Hajawahi kutokea, sio msela.
Oh,
Hiyo
Ndio
babu.
mitaa yake labda Masaki huko nakosea.
unafikiri ndio maana nikakuuliza anakaa wapi?
Mshikaji wa Mbagala alale kitandani kisa mamilo.
Nawaambia hivi babu, kuna
We
Wewe.
msela huyo huyo ambaye mnamuona hawezi.
na nakwambia fuatilia kama utawahi kumkuta Shida na depression, kama utawahi kumkuta Sikuzani ana depression, kama utawahi kumkuta Tatu ana depression, kama utawahi kumkuta
Kwani sio binadamu hao?
wewe bwana, magonjwa hayo ndio
Hawana muda na mambo madogo madogo.
Depression
Wewe.
magonjwa hayo yana majina
haingii hapo.
Kwa hiyo sasa huyu dada yuko katika uchunguzi,
yake.
Mimi nimekuuliza maswali
Hayo
yuko katika
hujanijibu.
Jocelyn,
kuchakatua nani ambaye
Nijibu kwanza Salma.
Lilian,
anaweza kumfaa.
Sawa, wako wanne. Mipaka yao ni ipi?
Hakuna mipaka, hamna mipaka.
Yaani manake wanatoka wote nini na kila kitu.
Shosho. Bibi anachezesha kama draft yani.
Sasa je?
Ah.
Good morning. Habari za asubuhi.